Mradi huu wa SGR sasa umeenda kufanya vizuri na unatumika vizuri. Leo kamati mbili za bunge zimekuja kutembelea hapa katika stendi hii ya Magufuli na kujionea uendeshaji, kwani Mama Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kuongoza mradi huu na kwenda vizuri kabisa na watu wa Tanzania kufaidika na mradi huu. Na kamati ya bunge imetoa rai kwa viongozi wa mradi huu wa SGR ili uweze kuendeshwa vizuri na kuweza kuingiza mapato zaidi.
Maendeleo haya ni maendeleo makubwa sana ambayo tumeyashuhudia, na sisi kama bunge tunajiridhisha na kuona jinsi serikali ilivyowekeza kwenye miundombinu ambayo kimsingi ndani ya Afrika Mashariki na Kati tunaona kabisa uwekezaji ulivyowekezwa kuwa unajiridhisha na unatoa huduma kwa wananchi. Tumebaini kuna hujuma ambazo zipo, kwa hiyo tumeishauri sana shirika liweze kujenga mifumo ya fensi ya ulinzi wa miundombinu, lakini liweke mazingira ya CCTV kamera kwenye njia yote ili iweze kulinda ile miundombinu ambayo imewekezwa. Kwenye maeneo haya tumeyaona kuna udhaifu mkubwa sana ambao upo kwa Watanzania wenzetu wasiokuwa wazalendo, wanahujumu miradi ya shirika la reli. Hivyo ili kudhibiti, tunaomba maeneo haya wayafanyie kazi. Lakini waheshimiwa wabunge wameshauri serikali na shirika ni lazima sasa waje na mpango kabambe wa kibiashara ambao utabainisha mifumo ya kibiashara ili shirika hili liweze kwenda bila kupotea. Kwa sababu huko nyuma tumejifunza shirika lilifikia katika hali mbaya. Kwa hiyo lazima waje na business plan ambayo itawafanya waweze kuwa na mipango endelevu na shirika liweze kunufaika. Mradi wa shirika hili la reli sio mradi wa shirika tu, ni mradi wa Watanzania wote. Na kila mtu ana haja ya kuweza kulinda miundombinu ambayo imewekezwa. Serikali imewekeza fedha nyingi sana kwenye huu mradi. Serikali imeahirisha baadhi ya mambo mengine kwa ajili ya kukamilisha mradi wa shirika la reli. Bahati mbaya sana, wapo watu ambao sio wazalendo, sio waaminifu na wala hawana uchungu na kile kilichowekezwa. Watu wameanza kwenda kukata nyaya za umeme, wanaihujumu reli, reli ambayo kimsingi uwekezaji wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania watambue uwekezaji uliowekezwa sio kwamba tu Mheshimiwa Rais alipowekeza ile miradi ni kwa ajili ya shirika la reli, hapana. Tunaonufaika ni sisi Watanzania wote. Tunaona maendeleo yalivyo makubwa, tunashuhudia watu wanavyoweza kupanda treni ya mwendo wa kisasa ambayo wanatumia walio wengi, tena wananchi wenye hali ya chini ndio watumiaji. Lakini yale yote yanayofanywa, wenzetu ambao hawana nia njema na nchi yetu wanafanya hujuma.
Ili waweze kwenda haraka, waende, kuna kitu kinaitwa Export Credit Guarantee Agency, ambayo sisi tuna madini, tuna mazao ya kilimo, tuna utalii. Hayo yanaweza kwa utaratibu mzuri tukaharakisha kujenga hivyo vipande vilivyobaki ili Tanzania ifunguke kiuchumi zaidi. Mwenyezi Mungu ametujalia tuna bandari, na hii bandari yetu ya Dar es Salaam ni katika bandari ambazo ni za kimkakati Afrika nzima. Kwa hiyo kwa ujenzi huu wa reli, Tanzania itakuwa na uchumi imara kuliko nchi zingine zinazotuzunguka. Na hili ndio hilo ambalo linatupelekea sisi wabunge kuishauri serikali ikamilishe haraka huu mradi wa SGR. Lakini anapokamilisha huu mradi asiache vile vile ule mradi wa MGR, kwa vile nao tuna uhitaji, nao ni wa kihistoria, na wenzetu hata walioanzisha wale Wajerumani wangependa kuona hiyo reli yao tunaitumia namna gani. Kwa hiyo tumeona katika mpango wao wana mpango vile vile wa kuboresha hiyo reli ya zamani ambayo inaitwa MGR, lakini kuunganisha.
Na leo tumekuwa na kamati mbili za Bunge, kamati ya bajeti na kamati ya miundombinu, ambao wenye viti wake wameweza kusema.
Mi kwa ufupi, kwa niaba ya waziri niseme kwamba tumekuwa na nafasi nzuri sana kama wizara, lakini na kama TRC kutoa maelezo ya kina na ufafanuzi wa masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na utendaji wa TRC na mipango ya maendeleo ya TRC na reli kwa ujumla hapa nchini. Nasi tumepata nafasi ya kupokea maoni na ushauri wa kamati za bunge hizi. Tunaahidi kuzingatia na kuendelea kuyafanyia kazi, na sisi tutaendelea kushirikiana na kamati hizi za bunge na bunge zima ili kuhakikisha kwamba tunalisukuma mbele hili gurudumu la maendeleo la nchi yetu kwa niaba ya Tanzania wote.
Kutokana na uwekezaji huu ambao serikali wameuweka wa treni ya SGR, kamati za bunge mbili leo zimekutana kukagua mradi huu na kutoa maagizo mbalimbali ili mradi uweze kuboreka na wananchi waweze kutumia vizuri. Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Rashidi Dola kutoka Dola Online TV.